Hello, karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kupata updates za video zetu mara tu tunapoziweka ziweze kukufikia. Leo nimeandaa hii video kwa ajili ya kuelezea maajabu ya kitunguu swaumu mwilini. Bila shaka kila mmoja anafahamu kwamba amekuwa akisikia au nasoma sehemu mbalimbali wanaeleza kwamba kuna umuhimu wa kutumia kitunguu swaumu, lakini wengi wetu huwa tunapuuza. Kwa hiyo nimeamua nitengeneze video kwa ajili ya kuonyesha au kuambia watu kuhusiana na maajabu makubwa ambayo yapo kwenye vitunguu swaumu na kwa nini unatakiwa uendelee kila siku kutumia kitunguu swaumu mwilini mwako. Mungu anaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hamaanishi maarifa ya kutengeneza magari au ndege. Ni maarifa ya kawaida tu katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanaweza kubadilisha afya na ustawi wetu. Moja mmea ambao Mwenyezi Mungu ameupendelea sana kwa kuwa na viinilishe vingi na muhimu sana kwa afya ya binadamu, moja ya mmea huo ni kitunguu swaumu. Na siamini kama kuna mmea mwingine ambao una vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu ameviwekea kama kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni dawa karibu kwa kila ugonjwa ambao unausikia duniani. Kitunguu swaumu ni jamii ya vitunguu ambavyo kwa kitaalamu huitwa Allium sativum na vilianza kutumika huko barani Asia, Afrika na Ulaya takriban miaka 6,000 iliyopita. Matumizi makuu nyakati hizo yalikuwa ni kwenye viungo, kama viungo kwenye mboga, na pia vilitumika kama tiba kwa ajili ya kusafisha vidonda na kadhalika. Kitunguu saumu kimetajwa kwenye vitabu mbalimbali vya dini vikielezea faida zake katika kutibu maradhi mbalimbali yasababishwayo na bakteria, matatizo katika mapafu, matatizo katika mfumo wa umeng'enyaji chakula na hata matatizo ya nguvu za kiume. Historia sasa inaonyesha kwamba vitunguu swaumu vilianza kutumika nchini China huko mwaka 510 kabla ya Kristo, before Christ. Lakini pia vilitumiwa na wasafiri wa vyombo vya baharini na vijijini pamoja na wakulima barani Afrika. Walivitumia sana kama viungo kwenye vyakula. Kuna baadhi ya watu wanaamini kitunguu saumu pia kina uwezo wa kufukuza hadi wachawi. Hivyo kama unatokewa na wachawi, una matatizo ya kutokewa na wachawi, unapata usingizi kwa shida, unakabwa kabwa usiku, hebu ujaribu kutumia kitunguu swaumu na utuletee mrejesho, utuambie ilikuwaje. Naamini kwamba matokeo yatakuwa ni mazuri. Mwaka 1858 kwa mara ya kwanza mtafiti ya mwanasayansi kipindi kile alikuwa anajulikana kwa jina la Louis. Huyu aligundua uwezo wa kitunguu swaumu katika kuua vimelea vya magonjwa mbalimbali. Huo ndio ukawa mwanzo wa vitunguu swaumu kutumika kama dawa. Maana kabla ya hapo vilikuwa tu vinatumika kama viungo, lakini watu walikuwa hawajajua kwamba unaweza ukatumia kitunguu swaumu kama dawa. Kwa baada ya huyu Dr. Louis kugundua kwamba unaweza ukatumia vitunguu swaumu kuua vimelea vya magonjwa mbalimbali, watu ndo wakawa wameanza kutumia sasa vitunguu swaumu kama dawa. Matumizi ya awali ilikuwa ni kwa ajili ya kusafishia vidonda, na mpaka sasa zipo dawa nyingi ambazo zimetengenezwa kwa kutumia vitunguu swaumu kwa ajili ya kusafisha au kuua vimelea vya magonjwa mbalimbali. Mfano ni hii dawa ambayo tunasafishia mdomoni, nadhani wengi wetu tunaifahamu, inaitwa mouthwash. Tunaitumia sana kama una maambukizi kinywani, unatumia dawa hiyo. Hiyo dawa imetengenezwa kwa kutumia kitunguu swaumu. Kwangu ningeweza kuwashauri kwamba kwa sababu kitu kilichomo kwenye vitunguu swaumu hakuna sumu kwenye vitunguu swaumu, sana sana ni faida.
Kwa hiyo kwangu mimi nakushauri kwamba hakikisha kwenye kila mboga ambayo unapika, kila chakula ambacho unakula kuanzia asubuhi, mchana, jioni, basi walau chakula kimojawapo hapo katikati kisikose kuwa na kitunguu swaumu ndani yake. Na jitahidi ukiweke mwishoni unapokaribia kuipua pale, ili usichemshe sana, kuepuka kuua vile viinilishe vilivyomo ndani yake. Lakini pia kama una friji unaweza kumenya vitunguu swaumu hata kilo nzima au kilo 2 au kilo 3 kwa kadri utakavyoweza. Unavimenya, unaviweka kwenye chombo kizuri, alafu unaviingiza kwenye friji yako. Kwa kila utakapokuwa unapika unachukua kiasi kidogo na kutumia. Hii itakusaidia kukuepushia usumbufu wa kuwa unamenya kila wakati na kila siku. Kwa faida kamili ya kitunguu swaumu, unatakiwa ukimeze kwa maji au mtindi kikiwa kibichi. Hapa naomba tuelewane vizuri. Hii ni haimaanishi kwamba ukiingiza kwenye mboga kwamba hakifanyi kazi vizuri, hapana. Lakini ukitumia kikiwa na ule ubichi wake pasipo kukichemsha, unaongeza uwezo, unakiongezea uwezo wa kufanya kazi zaidi, au vile viinilishe kufanya kazi zaidi, kwa sababu unakuwa haujaviwekea joto ndani yake, ambao na unafahamu kwamba joto linaweza kusababisha kuua vile viinilishe. Kwa hiyo kwa faida kamili ya kitunguu swaumu na kushauri kimenye, kikatekate, chukua punje kuanzia 8 hadi 10, zikatekate. Alafu unaweza kama hauna ile harufu yake, unaweza ukameza kama dawa, ukachukua maji ukaweka mdomoni ukameza. Kama ile harufu yake inakupa shida, basi chukua mtindi, changanya kwenye mtindi alafu umeze. Hii itakusaidia kupata zile faida kamili pasipo kupoteza au kuua vile viinilishe kwenye moto. Kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa, inaaminika kwamba kitunguu swaumu kinao uwezo wa kutibu zaidi ya magonjwa 30 mwilini. Imagine that. Zaidi ya magonjwa 30 mwilini. Kwa kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia hivi vitunguu swaumu muda wote ule, kila mara, kwa sababu sana sana kitakachotokea mwilini mwako baada ya kutumia kitunguu swaumu ni faida tu, itakuwa ni kuponya magonjwa mbalimbali ambayo uko nayo ndani yako, hata ambayo hauyafahamu. Kwa muda sitaweza kuyaelezea magonjwa yote, magonjwa 30 na zaidi, lakini kwa leo ninaomba nielezee magonjwa 8 ambayo yanaweza kutibika au kuepukika kwa kutumia.